Serikali ya Tanzania imesema imeweza kufikia malengo ya ukusanyaji wa fedha zaidi ya bilioni 600 sawa na zaidi ya dola milioni 2.5 katika sekta ya madini kutokana na kuongezeka kwa shughuli za uchimbaji. Pia imesema imefanikiwa kuziba mianya ya utoroshaji. Hata hivyo, licha ya sekta hii kukusanya fedha nyingi, bado inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo mazingira magumu katika baadhi ya machimbo yanayosababisha madhara kwa wachimbaji. Mwandishi wetu Abubakar Famau amezungumza na waziri wa madini nchini Tanzania, Doto Biteko, na alianza kwa kumuuliza kuhusu faida ambayo imepatikana.
Mwaka uliopita tulikusanya shilingi bilioni 645 hivi, ambapo mwaka huu tumejiwekea malengo ya kukusanya bilioni 800. Na tunavyokwenda kwa sasa, mpaka sasa hivi tumeshapita zaidi ya nusu ya lengo tulilojiwekea, na tunaamini kwamba mpaka itakapofika Julai mwaka huu, mwisho wa mwaka wa fedha, basi bilioni 800 tutakuwa tumeifikia, kwa sababu shughuli za uchimbaji zimeongezeka sana, watu wengi sana wanajishughulisha na uchimbaji madini, na hata ile mianya ya utoroshaji iliyokuwepo imepungua kwa kiwango kikubwa, na tunaamini kwamba hilo lengo tutalifikia.
Ripoti mbalimbali zinaonyesha kwamba mara nyingi uhusiano wa watu wanaoishi katika maeneo au maeneo ya shughuli za migodi na wawekezaji mara nyingi unakuwa sio mzuri, hata kupelekea baadhi ya nyakati pengine nguvu ya ziada kutumika dhidi ya wananchi.
Niseme tu kwamba katika hali ya kawaida ya mahusiano kati ya aliye nacho na asiyekuwa nacho, msipoyaweka vizuri mahusiano hayo, kukawa na uhusiano mzuri, matatizo haya yatatokea. Nitakupa mfano kwamba mtu agundue kwamba mabilioni ya pesa yanachimbwa kwenye eneo lao, halafu haoni nafuu ya maisha kwenye maisha yake. Ndio maana sasa mwaka 2017 tukafanya marekebisho makubwa ya sheria ya madini. Tukasema kuanzia sasa, kwanza mgodi wowote ule unaoanzishwa au mradi wote wa uchimbaji madini unaoanzishwa ni lazima utengeneze manufaa kwa jamii inayozunguka mgodi.
Nyinyi mmeridhika na utekelezaji wa hii sheria?
Kwa kiwango kikubwa sheria inatekelezwa vizuri. Hatutaki kusema tumefika mwisho, lakini lazima tuangalie pia wapi tunaweza kunufaika zaidi bila kumuumiza mwekezaji. Maana pia lazima ujue huyu ametoka kwao kuja kuwekeza kwenye nchi yetu. Lazima tutengeneze mazingira mazuri na rafiki kwake ili aone raha ya kuwekeza mtaji wake.
Na shughuli za uchimbaji madini ni mara nyingi zinakuwa ni hatarishi sana, kiasi cha kwamba watu ambao wanahusika katika shughuli hizi, hasa wale wanaochimba, baada ya muda fulani wanakuwa na athari za kiafya. Sasa zipo taarifa ambazo zinaonyesha pindi wanapopata athari hizi au wachimbaji madini hawapati ushirikiano mzuri na makampuni ambayo yamewaajiri.
Sasa ni kweli kwamba wako watu wengine ambao wana matatizo ya kiafya wameyapata mahali pa kazi. Tunazo hizo kesi. Wako ambao wamelipwa, wako wengine ambao na wao kesi zao zinaendelea. Maana mambo haya yakienda kisheria mkapelekana mahakamani, Wizara ya Madini mikono yetu inakuwa imefungwa, hatuna cha kufanya. Lakini kila ambacho tunawaambia wachimbaji wa madini na hasa wakubwa kwamba sisi uhai wa Mtanzania mmoja ni mkubwa mno kuliko thamani ya mgodi wenyewe. Hatuko tayari kuona Mtanzania yoyote afya yake inazoroteka au inaumizwa na mgodi halafu sisi tukabaki kuwepo. Tuko tayari kufunga mgodi ili Mtanzania mmoja usalama wake uweze kupatikana. Wito wetu kwa watu wote wanaoajiriwa kwenye migodi, kwanza mwenye wajibu wa kulinda afya yake wa kwanza yeye mwenyewe aliyeajiriwa. Wakatae kufanya kazi katika mazingira magumu, na hata kama wanaogopa kwamba watahatarisha ajira zao, watudokeze, kwa sababu wako wengine wanatuambia na akituambia tukienda tunakuta ni kweli. Kwa hiyo changamoto hizo kwanza hatuwezi kuzimaliza kwa sababu hata nchi zilizoendelea bado zinakutana matatizo hayo, lakini tunafanya kila mbinu kuhakikisha kwamba madhara yale tunayapunguza kama sio kuyamaliza kabisa.
Ni waziri wa madini nchini Tanzania, Doto Biteko.